Bila shaka uko salama kabisa mwanamichezo popote pale ulipo. Shukrani sana kwa kuendelea kututazama J19 TV. Tambua tu hii hapa ni All Sports, kama kawaida tunakuwa tunayazungumza mengi sana kimichezo, kitaifa na kimataifa. Kwa majina niite Joseph Mshanga, lakini nipo na mwenzangu, mara nyingi waga napenda kumuita Kazora, lakini ye mwenyewe jina lake anaitwa nani atasema?
Ya, mi kwa majina ni Joseph Mapesi. Hiyo Kazola ni AKA.
Nani?
Joseph Mapesi. Kazola ni AKA.
Kazora ni AK. Na kama kawaida tutazungumza mengi sana kimichezo, lakini kubwa zaidi sasa hivi tunazungumzia katika ligi kuu Tanzania bara imeendelea, lakini watu walikuwa wakiangalia sasa waliobaki kimataifa wanajulikana kina nani, na jana tunaona wameweza kucheza mchezo wao wa dhidi ya Red Arrows ya pale Zimbabwe, si ndio?
Ya Zambia.
Ya Zambia, si ndio? Sasa kikubwa zaidi tunaona performance yao. Kazola, tukizungumzie jana, labda ulitegemea kuiona Simba ile pale, watu wanasema kwenye maji yalikuwa na favor sana. Unazungumzaje mchezo ule jana?
Of course, kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema hatukubahatika kupata kile ambacho kilikuwa kimeandaliwa na makocha wa timu zote mbili, kutokana na mazingira ya uwanja kuingiwa na maji mengi, masuala ya mvua na vitu kama hivyo. Unajua kidogo sisi kwenye nchi za ukanda wetu huku kidogo hatuna uchumi wa kuweza kumudu mazingira kama yale, ama hatuna miundombinu bora ya kuweza kumudu hali kama zile ambazo zinatokea uwanjani. Kwa hiyo tumekosa kuona mipango ya makocha wote wawili, even Simba coach Pablo pamoja na kupata ushindi wa bao 3-0, lakini bado hatukuweza kuona kazi ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya timu.
Lakini sasa kwenye soka tunatafuta wanasema pointi tatu, sio? Sasa unaposema kwamba hawakijapatikana kile ambacho mashabiki walikuwa wakikihitaji, unafikiri mashabiki wa Simba wanakuwa wanakuelewa kweli?
Ushindi. No, mashabiki walikuwa wanahitaji ushindi na ndio kilichopatikana, na hata sisi wa Tanzania pia tulikuwa tunaombea hilo, yani Simba aweze kuwakilisha taifa vema kwenye mchezo huo wa jana dhidi ya Red Arrows kutokea pale Zambia. Tulichokuwa tunakihitaji zaidi ni matokeo, kwa sababu mchezo ulikumbana na changamoto hiyo ya uwanja, lakini kutokana kulikuwa kuna maafisa wa CAF pia pale uwanjani wali mpaka mechi inachezeka, that means kwamba waliruhusu kutokana na mazingira yalivyokuwepo, ilibidi mchezo uchezeke. Kwa hiyo pande zote tatu zilikaa zikakubaliana, mchezo ukachezeka, kuanzia timu pinzani, timu mwenyeji pamoja na maafisa ambao wanasimamia mchezo ule. Kwa hiyo kutokana na mazingira ikabidi uruhusiwe, lakini bado kulikuwa kuna changamoto kubwa sana kwenye kuonyesha zaidi game plan. Unajua ni ngumu sana kucheza kwa game plan kwenye mazingira kama yale, mpira unatuama, hauendi kwenye sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hivyo changamoto timu zote mbili zimepata, japokuwa Simba amenufaika na matokeo ambayo ameyapata. Yeye amenufaika kupata ushindi wa bao 3-0 akiwa nyumbani, which is good thing, kwa sababu yeye anachoangalia sasa hivi ni kuvuka hatua inayofuata. Kwa hiyo kupata ushindi wa bao 3 nyumbani, hii imerejesha faraja kwa mashabiki wa Simba, na hata wamesahau kwamba timu itakiwa icheze vizuri na vitu kama hivyo. Walichoangalia zaidi ni matokeo, kitu kizuri zaidi ambacho kwa kinahitajika ni matokeo ya ushindi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuona Simba anapata ushindi nyumbani mchezo wa kwanza, maana baada ya hapo tunaona kuna marejeano pale Zambia, na ushindi aliopata ni naweza nikasema kwa upande wangu mimi ni very satisfied. Mabao 3-0 ni mengi sana. Unajua hata mpinzani wake kule nyumbani atakuwa na kibarua kizito sana cha kuingia akiwa na plani ya kufanya mashambulizi ya 100%. Lakini kitu ambacho kwenye mpira tutakiwa tukiheshimu ni kwamba mechi bado haijaisha. Kuna dakika 90 zingine. Hata hao Red Arrows
Kwa goli tatu, mashabiki wengi wa Simba na tunaona, unajua goli tatu unaweza kusema mlima mrefu sana, na kwa goli tatu bado unasema mpira hujaisha.
mpira bado hujaisha. Mpira bado hujaisha mpaka uishe. Wanasema is not finished until.
Lakini tukiangalia jana, tunaweza kusema hivyo changamoto ilikuwa kubwa sana kuhusiana na swala la uwanja, lakini wote walikuwa wanacheza katika uwanja ule ule, lakini performance ya Simba imekuwa tofauti sana licha ya kuwa na uwanja ambapo wakati mwingine ulikuwa kama kichekesho hivi, unaona wachezaji napigwa mpira napiga shuti, lakini mpira uko pale pale, ilikuwa inafurahisha, lakini wao walikuwa wako favorite sana. Unafikiri ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja au ni kutokana na mazingira tu kuzoea kwa Mkapa au ni nini pale kilitokea?
Of course ukiangalia kwa timu zote mbili, at least Simba walijitahidi kuendana na mazingira ya uwanja. At least, na kilichowasaidia pia ubora wa wachezaji mmoja mmoja ukiwalinganisha wa Red Arrows pamoja na wa Simba Sports Club, unaona kwa namna moja ama nyingine wachezaji wa Simba Sports Club walikuwa na quality nzuri zaidi. Ukiangalia hata namna ya mabao ambayo yalipatikana kwa upande wa Simba, You can see, yani ni namna ambavyo unaona ni mchango ama ile tunaita solo performance, mchezaji anaonyesha uwezo binafsi mpaka anakuja kutengeneza bao linafungwa. Magoli yote, free kick imefungwa kwa uwezo binafsi pia, lakini hata bao la tatu pia ambalo lilifungwa na Bernard Morrison. Yani ukiangalia asilimia kubwa mechi imekuwa determined na performance, yani ile tunaita individual quality ya mchezaji mmoja mmoja. Of course Simba wamezuia pia, wamedimbani, nafikiri ma midfielder hawakuwa na wakati mzuri kutokana na pitch ilivyokuwa na changamoto na vitu kama hivyo, lakini at least walionyesha kiwango kwa namna ambavyo yani walijitahidi kuendana na mazingira ya uwanja kama ambavyo ulikuwa unawataka, na ndio maana tukaona mipira chini ilikuwa sio mizuri kucheza chini zaidi, ilikuwa ni kucheza juu, na sehemu chache ambazo zilikuwa zinaweza zikakupa flow nzuri ya mpira ndio sehemu ambazo zilikuwa zinawasaidia pia hata Simba kutengeneza mashambulizi yao.
Yeah, tukiangalia performance ya Bernard Morrison, wenyewe wanamuita kuna msemo fulani kwenye mtandao una jina lake jipya sasa hivi Bernard Morrison.
Yeah.
Performance yake jana unafikiri inachagizwa na nini? Unaona licha ya kuwa na uwanja ambao ulikuwa sio rafiki, lakini tunaona performance nzuri sana kwa Bernard Morrison. Unafikiri nini ambacho kiliweza kuchagiza jana Morrison kuwa na kiwango bora zaidi?
Kitu ambacho watu wanatakiwa kifahamu kwanza, Morrison ni very talented. Mmoja wa wachezaji ambao wamejaliwa vipaji binafsi tena vikubwa tu, ni vikubwa, na hata ule uwezo alionyesha pale huenda ukawa sio ule ambao yani ni wa 100%. Anaweza akaonyesha uwezo zaidi ya pale. Yani ni yuko talented sana. Ukiangalia hata kipindi yuko Orlando Pirates, AS Vita amepita huko. Kwa mtu ambaye amemfuatilia ya pia hata Yanga tumemuona alivyokuwa anacheza, au sio bwana?
Umeiacha Yanga.
Kwa hiyo kimsingi ni mchezaji ambaye kiukweli yuko talented sana, na hata Simba walivutiwa mpaka kumsajili kutokana na talent yake ambayo ni exceptional, naweza nikasema hivyo.
Mara nyingi tumeona
Labda nimalizie kwa performance ya jana kwamba imekuwa bora sana kwenye mchezo wa jana. Of course hata mchezo uliopita pia alionyesha performance bora, lakini unajua jana kwenye performance yake ile ilikuwa nzuri sana na yani ukiachana mchezo wa shooting ilikuwa nzuri, lakini jana kama imeongezeka. Yani unaweza ukasema kitu kimoja ni kwamba pia hata ile kesi ambayo pia ilikuwa ikimkabili, nafikiri baada ya kuisha na kuonekana
ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unataka kusema kwamba baada ya yeye kumalizana na Yanga au kushinda kule kasi, inaweza kawa amerelax zaidi, labda alikuwa na dili.
yani amepata ile relief lazima kwa mchezaji yoyote, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia alikuwa njia panda, hajui hiyo kesi itatoka na maamuzi gani, sio? Kwa hiyo hata yeye mwenyewe alikuwa haiko comfortable na kibarua chake, huenda kikaishia pale pale ama kikaendelea, yani ilikuwa ni 50-50. That's why ndio maana tunaita kesi. Yani hata kama unaona kuna sehemu fulani uko sahihi, lakini kesi ni kesi siku zote. Kuna nini tunasema hivi ushahidi na vitu kama hivyo, lakini imemfavor upande wake, ametoka na majibu matokeo ya kesi yamekuja yamemfavor upande wake. That means inampa hata yeye mwenyewe relief, anaamini sasa ni mchezaji huru ambaye anatumikia klabu ya Simba, na hata performance yake pia jana kwa wengi ambao wamemuona pia wanasema ile ndo performance yake bora ambayo toka amesajiliwa na Simba ameonyesha kwa siku ya jana. Kwa hiyo ina reflect na kile ambacho kimetokea kwenye masuala ya kesi. Baada ya kushinda kesi anaonekana amepata relief
Na labda tuzungumzie kuhusiana na Morrison, unafikiria kwa kichi kiwango ambacho anacho sasa hivi na labda tuzungumzie kwa timu kwa ujumla ya Simba jana. Je, ni ujio wa kocha mpya au ni ule ubora wa kocha ambao ameweka katika kikosi, kwa sababu ni siku chache tokaje?
kabisa.
Unafikiri ni uwezo wa kocha au ni anapokuja kocha mpya wachezaji wanajitoa ili waonekane na waweze kuingia katika mfumo wa kocha?
Kocha mpya siku zote, na ndio maana timu ikifungwa mara nyingi, kwa mfano akija kocha mpya timu ikawa inafanya vibaya, wanasema tumpe muda. Kwa hiyo hata timu ikianza, hata kama amekuja kocha mpya akafanya vizuri, pia lazima tumpe muda, tujue je ubora wake uko sehemu gani, kwa sababu sasa hivi tunaangalia amesimamia mechi mbili zile ya Shooting of course, na alikuwa ndo mechi yake ya kwanza. Hata kuna wachezaji alikuwa hawafahamu. You can imagine mtu kama Lali Bwali hakuwepo kwenye mchezo ule, Peter Banda, na jana amewatumia kwenye mchezo wake dhidi ya hawa wa Zambia. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni ngumu sana kumjaji kocha moja kwa moja kwamba ubora wake upo sehemu gani. Mbaya zaidi kwenye mchezo wa jana pia haikutumika game plan ya kocha. Ile ilibaki kuwa ni masuala ya bwana wachezaji to fight.
Ngoja kwanza, unataka kusema kwamba jana mchezaji mmoja mmoja ameamua kuonyesha kiwango chake, sio performance ya kocha?
Yeah. Quality ya timu ya Simba, squad yao ime wachezaji, yani of course kocha anaweza kawa na mchango kwenye namna ya kuongeza ile hamasa uwanjani, Kuwapanga wachezaji wake, kuwakumbusha majukumu, kuwaelekeza namna ambavyo watakiwa wacheze muda unavyozidi kwenda na vitu kama hivyo. Lakini kimsingi kabisa hata ndio maana nasema ile iliwa affect hata Simba wenyewe pamoja na kwamba wameshinda, lakini kocha pia ama timu yenyewe imekuwa affected na mazingira ya uwanja, kwa sababu huenda wangeweza kushinda zaidi ya pale, huenda wangeweza kucheza vizuri zaidi ya pale, na ndio maana nasema timu zote zimekuwa affected, lakini Simba kanufaika na matokeo mazuri ama at least yeye kanufaika na matokeo ambayo amepata jana.
Na labda tuizungumzie sasa Red Arrows pia kwa upande wao, wamekuja wameiona Simba wamepoteza, na kwa performance ambayo umeiona jana, labda kusingekuwa na mvua, unafikiri labda wangefanya kitu? Na unafikiri katika mchezo ujao, mara nyingi tunaona hizi timu za Tanzania zina perform vizuri huku zikienda kule unakuta wanarejeshwa na vitu kama hivyo. Unafikiri kuna kitu unaweza kukifanya Red Arrows kwa ulivyoiona wewe?
Ya, unajua mimi moja ya vitu ambavyo naviheshimu sana kwenye mpira ni ile dakika 90 zile za uwanjani pale. Zile ndo zinahitaji nidhamu kubwa sana, kwa sababu hapo tumetumia dakika 90, Simba kawafanikiwa kupata ushindi, lakini kwa dakika 90 nyingine zitaenda kufanyika pale Lusaka, Zambia. Red Arrows akiwa nyumbani. Hatujui mazingira ya uwanja yatakuwa vipi kwa siku hiyo, kwa timu zote mbili kuwa kunufaika ama kuathirika na vitu kama hivyo, lakini unajua hata Simba wenyewe achana tu na kufungwa kwenye mazingira kama yale ya jana. Simba wenyewe walishafungwa 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs na uliona kilichofanyika kwa Mkapa. Yani ilibaki kidogo tu wafanye comeback. Tena walikuwa na uwezo wa kufanya comeback, lakini kutokana na matumizi ya nafasi na vitu kama hivyo ikashindikana. Lakini uliona ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo kimsingi kwenye mpira bado mapema sana, na ukiangalia kwenye mchezo wa jana pia hatukuweza kuwaona ubora wao uko wapi ama udhaifu wao uko wapi au Red Arrows.
Zungumzie performance ya Simba, wanaelekea pia ligi kuu Tanzania bara, wamekuwa hawana matokeo mazuri sana, japokuwa wameanza kurudi, lakini wataenda kukutana na watani wenzao Young Africans. Unafikiri performance hii hapa ya leo na labda kuelekea katika ligi kuu Tanzania bara wanaweza kafanya kitu hasa wanapokutana na mpinzani? Kwa sababu performance ya jana nilikuwa natazama kwenye kibanda umiza kimoja, watu walikuwa wanazungumzia sasa salamu wanazungumza salamu kwa wananchi. Kwa hiyo unafikiri wanaweza kafanya kitu kutokana na hizi performance ambazo hasa kuzungumzia pia mchezo wa jana inaweza kawa chagizo
Of course, yani moja ya vitu ambavyo yani naweza kusema na vitamani sana ni kuona Simba na Yanga wakifika kwenye mechi yao wakiwa wote wanafanya vizuri. Tunaweza tukapata mechi bora zaidi, lakini vile vile kwa Simba, unajua Simba amekuwa sio mbovu kwa Yanga, ila Yanga amekuwa anafanya vizuri kwa haraka haraka wanapokutana amekuwa anafanya vizuri, yani amekuwa mgumu mbele ya Simba, sio?
wanapokutana.
Na mechi ambazo kwa hivi karibuni tumeshuhudia mara nyingi mechi zikiisha kwa bao 1-0 1-0, yani ni mechi ambazo zimekuwa hazitoi magoli mengi, sio? Kwa hiyo kimsingi unaona ni namna gani ambavyo ugumu wa hii dabi umezidi kuongezeka, na ukiangalia sasa hivi watu wanao dominate kwenye vikosi hivi ni wachezaji kutokea nje ambao wamekuwa wakidominate hizi game za hii dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo kimsingi kwa Simba kuendelea kuwa na mwenendo mzuri inaweza ikapelekea kufika kwenye dabi wakiwa wakaja kutupa mchezo mzuri ama wakaja kufanya vizuri kwenye dabi, lakini kugarantii matokeo ni kitu kingine kabisa.
Na mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kututazama, na bila shaka umeweza kuyaona maoni mengi sana tumeweza kuyazungumza hapa. Haya ni maoni yetu. Kwa upande wako pia unaweza dondosha comment hapo, unaizungumziaje game ya Simba na Red Arrows, na je, nini ambacho kinaweza kajiri katika mchezo ujao? Kikubwa zaidi una subscribe na kuwa wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali kupitia J19.